Bana, nakuaje?
Bana poa, inakuwaje bro?
Bana poa, niambie.
Fresh kama kawaida.
Habari za huku?
Fresh, nashukuru Mungu.
Bana, nimefurahi kufika hapa kwa sababu pia tumekuwa tukiwasiliana tu kwenye mitandao na nini.
Sasa
Ya. Mambo yanasemaje hapa?
nashukuru Mungu, mambo yanatembea. Mungu mkubwa aisee. Nashukuru Mungu tupo.
Na labda watu wasiokufahamu, yani we ni nani?
Okay, mimi naitwa Kili Paulo. Kilimanjaro au unaweza ukafupisha au ukaniita Kili Paul.
Ah, ilikuwaje ukawa na jina hilo?
I'm sure tu ndo alinibariki. Ya, na ndo likatembea tena.
Na wewe ulizaliwa lini?
Mimi nimezaliwa miaka 26 iliyopita.
Na hapa ulihamia ama ndio umekulia hapa hapa?
Hapa ndo nilipokulia, nimezaliwa huku huku. Nimezaliwa yeah. Nimekulia huku huku, ndo maskani kabisa.
Umesoma wapi?
Nimesoma hapa hapa kijijini kwetu, alafu then nikamove nikaenda kusoma Dodoma miaka 4. Alafu then nikarudi huku.
Dodoma unaenda kusoma wapi?
Kuna shule inaitwa Amani Primary School, alafu nikamaliza nikasoma Hazina Secondary School kwa miezi kama kadhaa hivi kabla sijaacha.
Hazina Dar es Salaam?
Ya Dodoma.
Dodoma.
Ya sekondari ipo Dodoma.
Ulisoma miezi mingapi?
Kama miezi miwili kutokana na matatizo ya kifamilia ndo nikaja kuacha shule.
Hazina si ndo hii hazina nyingine iko Dar es Salaam?
Nadhani itakuwa ndo hiyo, sina uhakika japokuwa ni ya government. Sasa sijajua hii au labda ni ipi.
Ilikuwaje ukaenda kusoma Dodoma ukaondoka huku maeneo huku?
Kutokana na kwamba mama alikuwa yupo kule na mzee alikuwa busy, na pia mzee wangu huwa anajishughulisha na shughuli zake kule Dodoma. Kwa hiyo ikawa ni rahisi zaidi kama nikaenda kusoma kule. Ya, kwa hiyo nikawa karibu nao zaidi.
Jamii za Wamasai zinafahamika kama wafugaji na mara nyingi masuala ya elimu kidogo inakuwa challenge.
Yeah.
Wewe ilikuwaje ukaona mzee anakupusha na kupusha na kupusha au?
Ya, mzee mimi hata sijasoma sana. Kwa hiyo elimu niliyopata mimi ni ya kawaida tu, ila nimejiongeza mwenyewe. Kwa hiyo ya ni hivyo tu, nimejiongeza mwenyewe tu. Yeah.
Kwenda shule ya msingi Dodoma, mzee mwenyewe ndo aliamua au mama aliamua?
Ni hiyo ni swala la kawaida kwamba mzee tu alisema tu kwamba uende shule. Yaani mzee ndo alinipush nikaenda shule, yes. Yeah, nikaanza hapa then nikaenda Dodoma after.
Ukaenda Dodoma.
Yeah.
Na nini kilitokea ukashindwa kumaliza kuendelea na sekondari?
Mama ambaye alikuwa ndo msupport mkubwa sana alikuja kufariki. Kwa hivyo fariki pale mambo yakawa mengi yamekwama, kwa hiyo ikabidi mimi ni stop, na mzee naye alikuwa busy na mambo mengi. Na uchumi pia ulikuwa unakaba, kwa hiyo ikabidi to stop.
Mzee wako anafanya nini huku?
Ndo nyumbani huku.
Huu mji wote nauona ni wa mzee.
Yeah.
Na lile zizi lote lile la ng'ombe la mzee.
Wote, lakini wapo wengi, kwa hiyo ana ndugu, ana kaka zake, wadogo zake. Kwa hiyo lakini kama unavyoona tunaishi familia za Kimasai, tunaishi wote pamoja. Yeah.
Hapa kuna ng'ombe wangapi hapa?
Wengi wengi, wengi sema wengine hawapo hapa sasa hivi.
Hawa ng'ombe walio ili zizi linakaa na ng'ombe wangapi kawaida?
Hapo wanakaa hata ng'ombe 400 wanaweza kukaa.
Na ng'ombe ni wa ndugu au wa mzee peke yake?
Wa mzee na ndugu zake. Hapa ni nyumbani kama unavyoona. Tunaishi wengi sababu familia yangu tupo wengi kidogo. Kwa hiyo hapa ndo nyumbani kwetu. Ukisikia nyumbani kwa Kili Paulo ndo hapa. Yeah.
Hapa mnaishije hapa?
Tunaishi pamoja.
Nyumba ya nyuma ni ya nani na zile tueleze.
Hii ni nyumba ya babangu mdogo. Na hii ni nyumba ya babangu mdogo pia. Kwa sababu babangu mimi ana kaka zake wengi, kwa hiyo ni mji mkubwa kidogo. Alafu kila brother unakuta na wanawake ameoa wamama wawili. Kwa hiyo wamama wawili wanazaa watoto wengi, labda watoto watano wangapi. Wote tunaishi kwenye sehemu moja. Kwa hiyo tupo wengi, watoto tupo wengi hapa na pia wazazi wapo wengi sana.
Maisha yenu hapa mnaendeshaje? Kwa sababu mifugo ndo mnategemea na saizi mifugo imesafiri.
Yeah, tunategemea mifugo kwa sasa hivi tunakula maharage tu. Which ambao kawaida sio kawaida ya Masai, lakini itabidi kwa sababu kutokana na kiangazi. Yeah, lakini nashukuru Mungu mvua imenyesha, kwa hiyo na imani kwamba majani yatatokea na ng'ombe tena watarudi nyumbani. Yeah, ambako tutaendelea kupata maziwa. Yeah.
Na baba yako ana wake wangapi?
Babangu alikuwa na wanawake watatu. Yeah, mmoja amefariki ambaye ni mamangu mzazi. Alafu mwingine wameachana, mwingine ndo yupo sasa hivi mamangu mdogo.
Kwa hiyo baba yako ana watoto wangapi jumla?
Babangu ana jumla ya watoto 11. Yeah. Yes.
Kwa hiyo wote mnaishi hapa?
Yeah, wote tunaishi hapa. Wengine wameolewa lakini kama unavyoona bado wengine wapo.
Sasa baba, katika zile rasilimali kama ng'ombe kama nini, nyinyi mnaweza kugawanaje sasa?
Watoto 11? Tunagawana kwa sababu kila nyumba inakuwa na kiongozi. Kama mama huyu mama mdogo ana ng'ombe wake labda 20. Nani mwingine sasa ukipewa ng'ombe zako 20 kama wewe una bahati Wanakuwa, wanazaliana, wanakuwa wengi zaidi. Ya, na ndio jinsi wanavyogawanaga. Yeah.
Kwa nini mzee asingeuza ng'ombe sasa uendelee na shule?
Kutokana na kipindi kile, kwa sababu mambo yanabadilika, kipindi kile ilikuwa bado yani hali ilikuwa haiko sawa. Alafu yani Wamasai kawaida kuuza ng'ombe ili ampeleke mtu shule. Kama vile kapoteza sana. Ya, kwa hiyo ndo ugumu ulikuwepo pia kutokana na hilo.
Hakuna mtu aliyekuwa anamshauri bwana ongeza hela aende shule. Shule yenyewe si ulifaulu ya serikali?
Yeah. Yeah, of course.
Ulifaulu kwa ufaulu gani?
Nifaulu vizuri. Yeah, nifaulu vizuri. Yeah, sikumbuki vizuri lakini nifaulu vizuri. Na maana nikaenda hiyo shule.
Kikatokea yani sasa hapo hakuna mtu aliyekuwa anajaribu hata kumwambia mzee bwana tumuendeleze huyu kijana.
Mzee wangu bwana na akili ya peke yake. Kwanza yeye haelewagi kitu. Yaani unaweza kumwambia kitu afu asikuelewe. Yaani mpaka aamue mwenyewe. Yeah, kwa hiyo ilikuwa ngumu kidogo. Yeah.
Yeye ana ng'ombe wangapi peke yake?
At least kama 200.
200.
Yeah.
Lakini sasa hapo shule silikuwa tu ni ng'ombe wawili watatu.
Yeah, lakini ujue mjini kuna kuwaga na gharama kwamba umelala wapi, umeamka, umekula nini, umesafiri kwenda sehemu fulani, umetumia gharama shilingi ngapi.
Sasa ng'ombe 300, ng'ombe 300 mzee
Ndio
si hata ng'ombe 20 hawafiki mpaka unamaliza shule.
Ndio hicho yani kwamba yani familia za Kimasai kuuza ng'ombe kwa ajili ya kumpeleka mtu shule wanaona kama amepoteza sana. Ya, kwa hiyo ugumu ulikuwa hapo.
Nyinyi mmezaliwa wangapi?
Sisi tumezaliwa tupo watatu katika familia yetu.
Watatu.
Yeah.
Sasa ikawaje ukarudi hapa na ukaanza kujishughulisha na nini?
Au kutokana na kwamba nilivyomaliza shule kule nilivyofeli baada ya kushindwa kuendelea, ikabidi nirudi tu nyumbani sasa, nije nikae nyumbani. Yeah, kuendelea na ufugaji. Yeah.
Kwa hiyo sasa hizi una ng'ombe wangapi wewe binafsi?
Wapo kadhaa tu kama 20, 30, sio mbaya. Tunapambana.
Una mpango wa kuuza uende shule?
Shule kwa umri huu aisee, mambo ya muda ushanitupa mkono.
Utamani kuendelea tena na shule?
Hapana, nitapambana tu hapa hapa nilipo inatosha. Yeah.
Nimekukuta unaendesha pikipiki, ndio shughuli yako kubwa unayofanya?
Yeah. Hapana. Hilo ni chombo changu cha usafiri binafsi.
Ah, sio bodaboda wala nini?
Hapana. Yeah, ni chombo tu binafsi cha usafiri.
Ilikuwaje ukaingia kwenye mambo ya TikTok?
TikTok nilianza nadhani kama nilianza kutrend kama mwezi wa pili mwaka huu.
Kabla hujaanza kutrend, ilikuwaje ukaamua kujiingiza kwenye mambo ya social media?
Yeah. Bwana, hii TikTok hii. Yaani hata sikumbuki ilikuwaje kwaje, lakini nashangaa tu yani siku moja nilikuwa nimekaa tu nikasema ngoja mimi download leo nione inakuwaje. Nika download TikTok. Baada ya kudownload nikawa naangalia angalia tu video, mwanzo nilikuwa sina account, nilikuwa tunaangalia kwa juu juu, nikaona ngoja nitengeneze, nika create, nikatengeneza. Nikaanza kufanya fanya baadhi ya video, nikapost post kadhaa. Yeah, zikawa zinaenda enda kidogo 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 kidogo, nikaja nilivyorudi nyumbani hapa, maana kipindi kile nilikuwa nipo Morogoro. Kwa hata ukiangalia video zangu za mwanzo nilikuwa na post nimevaa tu nguo za kawaida. Nilivyorudi huku nikaja kuposti, sasa nilikuwa nipo nyumbani. Nikaanza kuposti, watu wakawa wanashangaa, mbona Masai afu tena anacheza style za kisasa. Pale ndo ikaanza kuwa gumzo na ndo kama hivyo video zikaanza kutembea na kuanza kwenda mbali. Yeah.
Na hebu tuambie, wewe ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii ama ni kwamba TikTok ndio mtandao wako wa kwanza?
Mimi napenda social media lakini before sikuwa nimeengage sana. Yeah, kwa hiyo nilikuwa tunatumia tu kama ni Instagram basi, yeah. Lakini sasa hivi kwa sababu ndio hivyo tena inabidi tuwepo kila sehemu. Yeah, kwa hiyo sasa hivi nimekuwa mtumiaji mkubwa wa social media.
Ulikuwa unavutiwa na nini kwenye social media?
Yeah, nilikuwa tu kikubwa sana hakuna. Nilikuwa tu labda naangalia tu kwa watu wakubwa wakubwa duniani kama kina The Rock. Nikiingia Instagram naangalia kina Diamond of course. Yeah, wasanii wengi wengi tu Tanzania. Yeah.
Na ikawaje sasa ukaamua kubadilisha ulivyoanza ile uliamua kufanya nyimbo za Kihindi ilikuwaje baada ya kuwa una post na nini?
Nyimbo za Kihindi ilikuwa ni my favorite. Ilikuwa tokea zamani tu nilikuwa napenda kwa sababu nimekuwa nikiangalia movie nyingi sana za Kihindi nadhani. Ya, kwa hiyo ile imekaa sana, kwa hiyo nikawa napenda nyimbo za Kihindi, nikawa naangalia. Ndo mpaka nikaamua siku moja nifanye ile ambayo ilikuwa ya kwanza, ile ya Zalima ya Shah Rukh Khan. Nikafanya ikatembea sana Instagram, I mean TikTok. Ikatembea sana lakini TikTok imezuiwa India, kwa hiyo ndo maana haikufika kabisa kwa wahusika wenyewe. Kwa hiyo ikaishia tu
Kipindi hicho TikTok ilikuwa haipatikani India.
tayari ishafungiwa tayari kwa sababu TikTok haifanyi kazi India. Kwa hiyo ilikuwa ishafungiwa, kwa hiyo video ilitembea lakini haijafika kwa walengwa. Ikaishia juu kwa juu tu humo Afrika na baadhi ya nchi.
Alafu then ndo hivyo nikawa nimezidi kukaa, nikawa naendelea kufanya nyingi nyingi na nyingine na nyingine na nyingine zaidi, lakini nikawa naishia zote TikTok kwa sababu kutokana na kwamba TikTok haifanyi kazi India.
Mm.
Yeah, kwa hiyo ndo hivyo.
Na sasa hii population ya kwako ya wafuasi ambao ni milioni 1 kwenye mtandao wa TikTok, source yake ni wapi? Ni India ama ni wapi?
Mimi na engagement kubwa na watu wa Marekani.
Mhm.
TikTok na washabiki wangu wengi ni wa Marekani.
Mm.
Video zangu nikiposti zinaangaliwa sana Marekani.
Mm.
Kwa hiyo TikTok washabiki wangu wengi ni wa Marekani. Lakini pia sasa hivi kama unavyoona Instagram pia mwanzo ilikuwa nasuasua, japokuwa nao wenyewe nilikuwa nao mashabiki wa Kimarekani pia pale na nchi zingine kama Canada, Ufaransa, nchi nyingi za nje yani.
Mm. Mm.
Walikuwa wananifollow, lakini sasa hapa sasa hivi India wamekuja kutake over kwenye Instagram. Kwa hiyo wao sasa hivi ndo wanatawala Instagram yangu.
India.
Yeah.
Mhm.
Kwa hiyo ndio hivyo, lakini ukirudi TikTok pia nina wafuasi wengi ambao ni wa Marekani. Kwa hiyo utaona hapo ninavyochanganya mataifa mengi mengi.
Mm. Kitu gani unaona kinawavutia Wamarekani kwako?
Wamarekani kwanza wanavutiwa na mimi kwa sababu wanashangaa kwanza culture, kwamba the way nilivyo, alafu pia na ninavyocheza pia.
Mhm. Mhm. Mm.
Ya uwaga wananiambia tu unacheza vizuri sana, japokuwa mimi mwenyewe sijiamini kama ni mmoja wa madensa wazuri, sababu naamini kuna wapo bora zaidi na tunawaona, lakini wengi wao wananiambiaga mimi ni dancer mzuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo, ndio maana wananifollow na nini. Yeah.
Kwa hiyo wewe uliamua kuwa ulivyoingia TikTok na Instagram uliingia kama dancer ama uliona da sasa hii ni content ama ni nini?
Yeah, niliingia kama dancer.
Mm.
Niliingia kama dancer, hata video zangu za mwanzo zilikuwa ni za kudance dance.
Mm.
Yeah, lakini haikuwa serious sana, nikawa nafanya dance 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 na lip syncs kama hivyo.
Mm.
Naimba imba nyimbo za watu. Yeah, lakini officially yani mpaka sasa hivi account yangu inajulikana kwamba mimi ni dancer. Yeah, and that's what I do.
Ulivyokuwa unafanya dancing ya nyimbo za watu, target ilikuwa ni nini? Unataka kupata wafuasi ama kuna kitu ulikikusudia kwamba labda siku moja kuna msanii atavutiwa na wewe ukafanya kazi naye?
Mimi sio mwimbaji. Kwa hiyo nilichokuwa nafanya mimi nilikuwa nacheza tu.
Mm. Labda kudance. Mhm.
Ile mradi tu labda nione kwamba nitakuwaje.
Mm.
Yaani account yangu izidi ikue, labda watu kama nina kipaji watu watakiona baadaye kama itatokea. Kwa hiyo nilikuwa tu kama najaribu tu zari.
Mhm.
Yeah.
Ilikuwaje ukaanza kumuhusisha Neema eh?
Yeah.
Ilikuwaje?
Neema mimi naamini kwamba ana kipaji.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa naona kama kwa nini sasa nisimlete mpu naye, ngoja nimjaribu. Nikajaribu naye video ya kwanza ikapata response kubwa sana. Kwa hiyo nikaona kumbe nikikaa naye pia kazi zinaenda.
Mm.
Kwa hiyo ngoja niwe namshirikisha. Kwa hiyo ndo kama hivyo nikawa namshirikisha baadhi ya video na watu wengi wamempokea vizuri.
Mm.
Nafurahi kuhusu hilo.
Ni nani kwako yeye?
Huyu ni dada yangu kabisa.
Mmezaliwa tumbo moja?
Yeah, dada tupo watatu.
Nyinyi mmezaliwa wangapi kwa hiyo? Mpo watatu.
Yeah.
Oh.
Wa kwanza mimi, wa pili Neema, wa tatu mdogo wetu anaitwa Jofu ambaye yupo huko porini Lonjo.
Mhm. Lonjo.
Yeah.
Anafanya nini Lonjo?
Yeye anaangalia ng'ombe.
Yeye anapenda kuchunga.
Yeah, kwa sababu yeye bado dogo janja kidogo.
Mm.
Yeah.
Na ujanja ujanja huwa kutumia mitandao ya kijamii umeupata wapi? Kujifunza kuedit, kufanyaje?
Mimi sio mzuri kwenye kuedit na sijui kabisa kuedit.
Mm. Mm.
Ninachofanyaga huwaga tu na rekodi tu one shot.
Mm.
One take na rekodi basi inakuwa ni imeisha hiyo.
Mm.
Kwa hiyo sina idea kubwa sana na mambo ya editing, lakini ninachojua kwamba kama ni kudance basi na dance, kama ni kuigiza naigiza, hivyo tu.
Mm. Mm. Una ndoto gani baadaye? Labda kubadilisha maisha yako ama kazi hii mambo ya social media inavyoshangaza na kuwavuta watu itabadilisha, ita response, italeta nini ndoto zako baadaye?
Nafanya na imani kwamba zitatembea na siku moja zitazidi kuwa kubwa zaidi na labda italeta mafanikio, na ikileta mafanikio basi ndo furaha ya kila mtu nadhani.
Mm.
Kila mtu.
Unatamani nini kitokee baadaye?
Baadaye natamani kama itatokea basi tupate pesa.
Mm. Mhm.
Tukipata pesa basi maisha yatakaa vizuri.
Mm.
Kwa hiyo na kidogo na sisi kwa sababu tumetoka kidogo kwenye familia duni.
Mm.
Kwa hiyo kidogo tutakuwa tumefanya jambo kubwa kubadili maisha yaliyopita na kuja kwa wakati huu wa sasa hivi.
Mm. Nimeona unawasiliana na wasanii wakubwa wa India eh?
Yeah.
Ni nani yule?
Na wengi wapo wengi.
Mm.
Kuna Jubin, kuna Sidharth Malhotra.
Mm.
Jubin Nautiyal, na wapo wengi wengi tu, wengine wengi sana. Na wote wanataka nifanye kazi nao. Na Tanish Kibagdi, yule ni lyricist, mwandishi. Kwa sababu India kunakuwa na mwandishi, kunakuwa na msanii mwimbaji, alafu kuna actor. Kwa hiyo huyu Tanish yeye ni mwandishi, anaandika nyimbo. Jubin Nautiyal yeye ni mwimbaji, haandiki. Yeye anapewa tu nyimbo kwamba bwana yeye imba hii, anaimba. Alafu then Sidharth Malhotra yeye ni mwigizaji. Kwa hiyo ukiangalia hata ile nyimbo ambayo nimefanya ni ya watu watatu. Lakini nilivyoposti watu wote wamepokea vizuri. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu anataka tufanye kazi. Tanish tuna kazi inakuja, lakini pia na imani kwamba hapo mbeleni tutarekodi video nadhani. Nadhani kwa ninachokiamini hapo mbele baadaye itakuwa kubwa zaidi.
Niliona interview yako na radio moja kutoka India inaitwa Red Tag.
Yeah.
Walikukutanisha na Jubi.
Jubi. Yeah.
Anaitwa Jubi.
Jubin.
Jubin.
Yeah.
Mlizungumza nini?
Wale walitaka kujua kwanza natoka wapi, nafanya nini, ilikuwaje mpaka nikaanza kufanya Indian songs, kipi kilichonivutia, napenda nini. Yeah, kwa hiyo wakaniuliza pia yupi ni msanii wako ambaye unampenda sasa hivi kwa sasa? Nikamwambia msanii ambaye nampenda kwa sasa ni Jubin, na pale kumbe walikuwa wameniandalia surprise. Jubin alikuwepo pale, kwa hiyo nilivyosema tu vile wakamuunganisha live pale. Ikawa ni I say. Nilifurahi sana I say. Yeah, kwa hiyo nilifanya nao, nikaongea nao mengi, na pia tutarajie mengi pia atakuja. Nadhani interview itakuwa muda si mrefu itapandishwa.
Unatumia nini kufanya kazi zako? Unatumia kitendea kazi gani? Simu ama ni nini?
Mimi sio mzuri sana kutumia kamera kwa sababu sijui hata wanafanyeje. Kwa hiyo huwaga tunatumia simu. Yeah, video zote tunazoziona nimerekodi na iPhone 12. Yeah, Pro Max.
Na ilikuwaje ukaamua kuhamia kwenye simu hiyo na ukasema hii simu itanifaa na sio hii?
Angalia latest phone. Yaani simu mpya ambazo zimetoka, na kabla mimi sijanunua kitu huwaga naingia kwanza YouTube naangalia kwanza review zake. Na nilivyoangalia nikaona kama ina kamera nzuri, kwa hiyo nikasema ngoja nichukue hiyo nijitahidi ninunue. Nikanunua of course, yeah. Kwa hiyo napiga kazi kama hivyo. Yeah.
Mambo vipi?
Poa.
Niambie.
Safi tu.
Ehe. Wahindi hawakutafuti?
Wananitafuta.
Una akaunti ya Instagram pia au unatumia akaunti hii moja tu?
Tunatumia tu hiyo ya kaka.
Wewe ni kitu gani unafikiri kilikuvutia kufanya vitu kama hivi?
Tunapenda, napenda tu anavyofanya.
Umesoma mpaka elimu yako ikoje?
Sijasoma.
Sijasoma.
Kajifunza mwenyewe tu kusoma na kuandika.
Nimejifunza mwenyewe tu.
Umejifunza mwenyewe tu kusoma na kuandika.
Yeah, uko smart.
Hivi vitu kwa Wamasai labda kama vitu wanavyofanya hivi kushiriki kwenye mambo ya sanaa sanaa hivi, wanakuchukuliaje?
Kuna wengine wanakufikiria vibaya, wanavyofikiria wao. Lakini ndio hivyo, si hatujali.
Kwa sababu tunapenda.
Unakutana na changamoto gani ambazo unaona mpaka wanazungumza unaona sijui kama nitaendelea kesho?
Kwa kweli bado sijaonana na wanaozungumza sana, ila najua tu lazima wapo.
Mara ya kwanza anakufuata kaka yako ili uweze kushiriki, ilikuwaje? Ulikuwa unaonaje?
Nilikuwa naona aibu tu mbele ya kamera.
Ehe.
Akaniambia tufanye, tunaweza dada. Basi tukafanya.
Na mapokezi ulionaje mara ya kwanza unajaribu? Ulikuwa unavutiwa na kazi za Kihindi?
Napenda sana.
Nyimbo gani ambayo unaipenda sana?
Kuna nyimbo hivi
Au yule
imenitoka jina, lakini kuna nyimbo ya Kihindi naipendaga sana.
Unaweza kuiimba?
Hamna. Nimeikariri lakini.
Yaani unaweza ukatujaribishia kidogo?
Sijui nani yule.
Kwenye movie gani?
Inaitwa sijui Kala, sijui Kala.
Au series? Ni
Ni movie.
Hapa sinema mnaangalizia wapi?
Tuna idea tu ya kitambo. Mimi huwaga naangaliaga kwenye simu. Yeah.
Na wewe sinema unaona wapi?
Na mimi naangaliaga kwenye simu yangu.
Kwenye simu.
Akija ananiachia.
Hebu tuonjeshe kidogo hiyo kipande cha hiyo nyimbo ambayo ule.
Hii ambayo aliimba juzi.
Eh.
Chama chama chama.
Cham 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 ambira de tare kende ne sachena. Tu hi chan mere is dil damani leve sajna. Basi.
Sasa unafikiri Kihindi sasa una ndoto ya kujifunza Kihindi?
Nakipenda.
Na umeshatafuta namna ya kujifunza ama maneno yale unaelewa sometime?
Kidogo.
Moja moja.
Maneno moja moja.
Maneno yapi kwa mfano unaelewa?
Kama dil nadhani ni moyo kama sijakosea.
Na
Hivyo hivyo. Namaste ni kusalimia nadhani.
Yeah.
Utafanyaje sasa kujifunza Kihindi na mazingira unayoishi?
Nadhani nitajifunza tu, ikitokea nimepata labda simu naweza nikajifunza kiurahisi.
Ndoto yako kwenye maisha yako ikoje? Unatamani siku moja ufanye nini?
Kufanya video na kuenjoy.
Tufurahi tu hivyo hivyo kufanya video basi.
Kwa nini hauvutii na wasanii wa Kitanzania na badala yake unavutiwa na wasanii wa India?
Napenda tu movie zao, wanavyoimba, wanavyocheza.
Hiyo Tanzania pia si unaangaliaga?
Hata za Tanzania naangaliaga.
Zote zote.
Tunapenda zote tu.
Haya, Neema una umri gani? Una miaka mingapi?
23.
23. Wamasai wanaolewa mapema sana. Hujaolewa bado?
Talijibu siku nyingine.
Eh?
Siku nyingine hiyo.
Hiyo tutaliweka private.
Eh?
Tutaliweka private kwa sasa.
Eh? Eh? Bado hujaolewa au hujataka kusema kuweka wazi?
Tutaweka hayo majibu tutayaleta siku nyingine.
Haya, asante. Na kuna kitu gani ambacho unahisi kwamba kitakufanya usafiri kwenda India?
Kutokana na kazi, afu kutokana na wasanii ambao nimeanza kuongea nao na baadhi ya actors pia wanaamini kwamba mimi naweza nikawa actor. Lakini pia mimi siamini sana katika hilo, lakini naamini kwamba tutaweza kusafiri siku moja kutokana na kazi, kwamba labda itatokea tu kwamba watu watasema bwana, hebu njooni tuwaone au namna yoyote vile. Yeah.
Na hapa maisha yako unaendesha kwa shughuli gani sasa?
Mimi mfugaji, lakini pia nina vitendea kazi na naishi kwa kutegemea pikipiki ambazo nimeziweka barabarani. Yeah.
Ah, una pikipiki?
Wanafanya boda boda, kwa hiyo kidogo napata riziki. Yeah.
Changamoto ya kununua simu ilikuwaje? Hebu tuambie.
Bwana, pesa nyingi sana. Kulipa pesa nyingi kiasi kile ndio ilikuwa ni mtihani, lakini
Ulifanyaje mpaka ukanunua simu?
nilipata kidogo malipo, na malipo nilipata kidogo kutokana na matangazo. Basi then nikaona ngoja ni ya TikTok.
Matangazo ya hapa hapa au?
Huwaga natangaza nyimbo za wasanii wengi wengi tu wa nje huko. Kwa hiyo nikiposti zikitembea napata malipo, kwa hiyo ndo yeah.
Wanakulipa wasanii.
Kwa hiyo kazi changa changa nikanunua.
Nyimbo moja unaweza kulipa shilingi ngapi?
Mimi kwa msanii, kwa wasanii wa nje, gharama zangu au kwa matangazo huwaga nafanya dola 250 kwa tangazo lolote lile. Yeah, kwa hiyo kama ni video ambayo labda inatakiwa ipostiwe kote kote, labda kama ni TikTok afu pia ije Instagram, inafika mpaka dola 300. Yeah, kwa hiyo wasanii wapo wengi, wapo ambao wanamudu hizo gharama, sababu kama hivyo promo nyingi zinakuwa ni za Marekani. Kwa hiyo wanalipa tu, haina shida.
Na wasumbui.
Hawasumbui kwa sababu hiyo ni hela ndogo sana, lakini Kitanzania hapa ndio hela nyingi. Yeah.
Wasanii wa Kitanzania vipi? Hawavutii kufanya kazi na wewe?
Hakuna, na pia Tanzania sijawahi kumchaji msanii yote, lakini pia hakuna ambaye amevutiwa labda akaniomba labda kwamba bwana naomba tufanyie kazi. Yeah. Lakini huwaga tu nazifanya tu nikivutiwa nazo mwenyewe. Yeah, lakini hakuna malipo yote ambayo nimewahi kuyapata kutokana na nyimbo za wasanii wa Tanzania.
Kwa nini wasanii wa nje wako tayari kulipa promotion lakini sio wa ndani?
Brother, kuna kitu kinaitwa mindset. Mindset ni akili yako, yani jinsi ulivyokuwa na jinsi unavyoelewa uelewa wa vitu. Yaani ninavyoona mimi wasanii wengi wa Tanzania, kwa sababu natoka Tanzania, ndio maana unakuta hata video zangu wakiposti hawanipi credit. Kwa hiyo unakuta yani kwamba wanachukulia kwamba labda ni swala tu la huyu si Masai tu, hawezi akapeleka akasaidia kitu chochote.
Lakini watu wa nje wenyewe ndo wanatambua kwamba bwana maana ya umaarufu ni nini, na pia wanajua kwamba promotion zina impact gani kwenye nyimbo zao. Kwa wao ndo waga wanakuta wananitafuta kwa sababu wanaelewa. Lakini Tanzania mimi nadhani kama tu waga labda waga wanapotezea kujiamini zaidi. Na ndio maana unakuta hata muziki wa Kitanzania hauendi kimataifa. Yeah, unaishia Bongo hapa hapa. Lakini
Kuna kitu kimoja ambacho mimi nataka nifahamu. Unasema unavutiwa sana kuishi kama katika tamaduni zako hizi.
yeah.
Na wewe umeshaenda mikoa mingine, umeenda shule na ulikuwa unavaa mavazi mengine.
Yeah.
Ni kwa nini unataka kubaki hivi na sio mabadiliko kama vile watu wengi wanavyofanya?
Mimi brother nipo natural. Nilizaliwa nikakulia katika tamaduni hizi. Hata niende Ulaya nirudi, lakini mimi nitabaki hivi hivi. Na Ulaya kama nitabahatika kwenda nitaenda nikiwa hivi hivi. Labda nitabadilisha tu mavazi kutokana na kwamba hali ya hewa kule ni tofauti na nchi na kwetu. Lakini mimi napenda sana kuwa kama nilivyo, na ndio maana nabaki hivi, nabaki natural. Yeah, sitaki kuongeza mabadiliko yoyote. Kama ni kuvaa itakuwa ni kwa muda tu, lakini mostly na prefer niwe hivi.
Katika ndoto zako umesema unatamani sana mafanikio, lakini watu wengi wanakuambia labda mwigizaji, uwe mwanamuziki.
Yeah.
Unafikiri ni kitu gani ukifanya nafsi yako itafurahia sana na ukiweza kukifanya?
Acting kama itatokea, lakini si focus sana, sio kwamba nahitaji sana, ila kama itatokea nitapata labda kuigiza nitafurahi, lakini pia kuendelea tu kuactive hivi kwenye nyimbo za watu, kwa sababu hili swali inawezekana, sema tu watu hawajajua mapema. Inawezekana mtu anaimba mwingine, lakini pia Saul akaigiza mtu mwingine. Yeah.
Nyigu kakufollow, amesha kuapproach mfanye kazi?
Yeah. Yeah, Angel Nyigu rafiki yangu. Katika watu yani ambao Tanzania basi mimi naweza kusema yani wako humble. Basi Angel Nyigu yani ni mtu ambaye yuko humble sana. Yani mtu ambaye yani kwanza hajioni kama yeye ni mtu mkubwa. Japokuwa ni mtu mkubwa, lakini yeye hajiweki katika ile level, yani anajishusha, anaongea na kila mtu, anajichanganya. Kwa hiyo ni rafiki yangu.
Ulifanya kazi ya Harmonize, alipokeaje?
Yeah. Harmonize nadhani alipokea vizuri. Ninachofurahi kwamba wasanii wakubwa wengi wao wanaelewa, na kwa sababu washatembea, kwa hiyo yani hawezi akakubania wewe kivile. Aliposti nyimbo yangu, lakini nadhani kwa wakati ule alikuwa hajajua kwamba mimi nilikuwa natumia, alikuwa hajajua Instagram handle yangu, kwa hiyo ndio maana hakuniposti, hakunitag. Lakini nilifurahi sana kuona kazi yangu katika page yake. Yeah, kwa hiyo mimi naamini wasanii wakubwa wako vizuri. Yeah.
Ni siku ya ukimwi duniani.
Yeah.
Wewe unachukua hatua gani kujikinga?
Kwa huku of course, yani tuseme Tanzania nzima elimu kuhusu hivyo vitu ipo, lakini watu hawachukuliagi vitu serious nadhani. Yeah, kwa hiyo yeah, tunajikinga, tunajitahidi, tunaomba Mungu, lakini pia tunajikinga ya kwa sababu tuna elimu ya kuhusu ukimwi. Yeah.
Wewe unachukua hatua zipi? Zipi unazingatia sana sana?
Kutumia kinga. Yeah.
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 Una mahusiano ama una mke?
Hapana, sina mke, sina mahusiano. Yeah, yani tuombe Mungu inshallah, labda naweza tukapata mchumba huko India.
Yeah.
Yeah, sababu wabongo hapo wanazingua Tanzania.
Wabongo wazingua nini?
Hawataki Wamasai. Wanasema sio Wamasai wa shamba, tunatoka porini. Yeah.
Lakini wewe Masai mjanja mjanja mbona?
Haijalishi bro, kama ni Masai, Masai tu. Yani ni yule yule.
Wewe mbona umetembea umeenda Morogoro na nini na nini lakini bado unavaa kama hivyo, kwa nini?
Bwana, mimi katika kitu ambacho napenda basi ni kuvaa hivi. Yaani hata juzi kati nilipanda ndege, nilikuwa toka Zanzibar kuja nyumbani. Lakini nivaa hivi hivi nikaenda kuingia kwenye ndege hivi hivi na nguo zangu. Yeah, yani huwaga najisikia vizuri sana, najisikia more comfortable nikiwa hivi.
Kitu gani kilikupeleka Zanzibar?
Zanzibar nienda kwa sababu kuna mjomba wangu kule ana investment ya hotels. Kwa hiyo nilienda pia nilikuwa namsaidia saidia na pia kurelax akili tu, kuenjoy. Yeah.
Hizi kazi sasa hizi unazofanya na Wahindi zinakulipa?
Malipo halisi bado hakujawa na malipo kamili, lakini nadhani tunavyozidi kwenda, kwa sababu kama tumeshaanza kuongea na wasanii wakubwa, basi nadhani Mungu atajalia pia kutakuwa na malipo baadaye. Lakini kwa sasa ninachofanya mimi ni kufocus kukuza account yangu, kupata engagement kubwa zaidi, then nadhani mambo mazuri yatakuja. Ni swala la uvumilivu kidogo. Yeah.
Na unaonaje engagement? Unafanyaje engagement? Kwa sababu kumfollow mtu na kufollow ama inakuwaje?
Mimi kwa sababu tayari wapo watu ambao wananifollow ni wengi, kwa hiyo najitahidi kuangalia watu ambao kidogo wana umuhimu ambao pia naongea nao, ndo nawafollow.
Ya, kwa hiyo cha msingi tunaacha tunaweka tu kazi kupata support yao. Yeah.
Na changamoto unazokutana nazo ni zipi kwenye kutengeneza content zako?
Changamoto labda jua likiwa kali sana. Afu unakuta mimi nataka kurekodi sasa, hapo ndo inakuwa shida. Yeah, pale ndo inakuwa ndo changamoto ambazo nakuwa napata nazo, au mwanga sometimes simu ina sababu hizi iPhone bwana kuna muda zinajiseti mwanga automatically. Sasa unakuta mara ghafla mwanga uko bright, mara tena una switch off, tena inabidi ukae tena dakika kadhaa usubiri. Ya, kwa hizo ndio changamoto kidogo ambazo nazikutana nazo.
Na hebu tuambie katika makuzi yako, wewe si umechunga ng'ombe?
Yeah, of course.
Tuambie mikasa ambayo umekutana nayo porini.
Bwana, kuna siku bwana nilitaka kufa kwenye sehemu ambako ng'ombe wanakunywa maji. Maana nilikuwa nimesimama hivi nimeingia kwenye maji na kunywa. Sasa mimi nilikuwa naogelea afu nikaenda pale kidogo kwenye kina kirefu nikawa nimesimama huku nakunywa hivi. Sasa kumbe wakati nimesimama mimi nikajua nimesimama, kumbe nateleza bila kujua kama naenda zidi kwenye kina kirefu.
Panaenda ndani.
Nimekuja kustuka naona kama pua sasa ndo, yani nywele ndo imebaki juu juu inaelea. Kidogo nife. Ya, lakini kuna bro akaja akakimbia kwenye maji ghafla akanivuta nje. Yaani hiyo swala ambalo siwezi nikalisahau maisha yangu yote.
Hii hali ya Wamasai kuhamahama kutafuta malisho na nini, kama saizi wameenda sehemu nyingine, wewe unaichukuliaje na unafikiri ni nini kinaweza kufanyika?
Hilo swala ni natural. Kwa hiyo ni climate changes. Kwa hiyo halina utaalamu. Ni swala tu ambalo unakaa unasubiri tena mpaka mvua itakaponyesha, unakaa unasubiri tena mpaka kiangazi kitakapokuja. Kwa hiyo ni swala tu la timing. Kwamba bwana kwa sasa hivi ni kiangazi, kwa inabidi tutafute sehemu ambayo kidogo kuna majani ili ng'ombe waishi. Lakini pia mwaka huu kiangazi kilikuwa kikubwa sana, kwa hiyo tumepoteza mifugo mingi sana. Yeah, kwa hiyo hakuna swala ambalo linaweza kufanyika. Cha msingi ni kuomba Mungu tu mvua inyeshe kwa wakati na jua liwepo kwa wakati.
Hizi stori za mabadiliko ya tabia nchi unazionaje?
Yeah, ndio hizo zinazoathiri mifugo yetu kama hivyo unavyokuta. Yeah, kwa hiyo lakini tunaomba Mungu.
Mnafanyaje nyinyi kukabiliana nayo sasa?
Waga kwanza sisi Wamasai tuna dua zetu wenyewe za Kimasai. Waga tunaomba Mungu kama hivyo mvua zinaweza zikanyesha kweli.
Mungu yupi mnaomba?
Sisi Wamasai wengi ni Wakristo. Ya, kwa hiyo waga tunaomba Mungu tu baba wa mbinguni.
Sio kimila labda mchinje ng'ombe damu nini?
Wanachinja ng'ombe lakini pia wanamuomba Mungu. Ya, kwa hiyo tunamuomba Mungu alafu pia tunachinja ng'ombe. Yeah. Jab dekha tha tujhko raat bhi wo yaad hai mujhko tare ginte ginte so gaya dil mera dhadkata kaske kuch kaha ka tune haske main usi par tera ho gaya aasmanon pe jo khuda hai usse meri yahi dua hai chand ye har roz mein dekhu tere saath mein आ उठती मुहब्बत ने अंगड़ाई ली दिल का सौदा हुआ चांदनी रात में ओ तेरी नजरों ने कुछ ऐसा जादू किया। Ya bana kama hivyo. Mzee wa Mikito, follow Instagram, follow on subscribe his YouTube channel, follow kila sehemu. Yeah, he's the best. One love.
Mzee wa Mikito Nunu.